Habari za leo, hamjambo nyote, asubuhi njema tena. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo Mungu ametupa ruhusa tuwe miongoni mwa watu walio hai na wale wanaoishi. Basi nataka nichukue fursa hii kuwapongeza nyote wale mnaotazama Dr. Wilson Swahili Channel na wale mnao comment, yani video zangu kwenda kwa watu wengine, angalau ziweze kuwasaidia. Pia kwa muda ambao mnatumia kwa ajili ya kutazama na kusikiliza mafundisho, wacha Mungu awawezeshe ili angalau iweze kuwa ya baraka kwenu, iweze kuwaletea faida inayohitajika. Mungu awabariki na Bwana awape hiyo kibali, hiyo neema ishuke kwenu. Sasa asubuhi ya leo, simu ambazo napata kwa wingi ni simu za kuhusu matatizo ya madeni na magonjwa na mambo ya kuibiwa, watu kuibiwa vitu vyao, properties na vitu kama land kuhaijakiwa, maduka kubomolewa na kuibiwa, ndoa za watu kuharibika ama kuwa na mipango ya kando, au pengine kuwa na wake wasio na uaminifu. Basi pamoja na matatizo mengi sana yanayotokana na maisha ya wanadamu, mambo haya nimesha guzwa sana na nimeona ni vizuri, kwa sababu video hizi wengi ambao hawajazielewa, wengi hawa practice zikawasaidia. Watu wengi wanazijaribu lakini haziwasaidii, japo kuwa wachache wanafanya na wanasaidika, lakini majority ya wengi wananitumia messages, wananipigia wakiniambia wamejaribu lakini hawajafaulu. Unafahamu, kupata suluhisho kwa taabu ambayo imekusumbua kwa miaka mingi, iwapo hata utalipa gharama ya juu, ni vizuri ulipie hiyo gharama ya juu, lakini uweze kupata suluhisho la kudumu. Afadhali kusafiri kwenda mbali kupata jibu la masuala ya miaka yako mingine 40 mbele, kuliko kuzunguka hapa na pale na hauna jibu. Kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vinaendelea na masimu ambazo zinakuja watu kutoka kila maeneo, nimeona nitengeneze nafasi ya mkutano mmoja mkubwa. Mkutano huu jamani, ni kwa ajili yenu. Huu mkutano ni kwa ajili, moyo wangu unaumia wakati ninaona mambo mengi na masuala mengi na simu nyingi ambazo zinakuja zinatokana na matatizo hayo. Haya matatizo yamekuwa mengi kwa watu, na roho ya madeni imekuwa ni roho nzito juu ya watu, na watu kutapeliwa hela zao kwa mitandao na hela zao pia, wengine wanatoroka tu nazo, wengine wanakuwa na madeni alafu wanafunga simu zao, wanabadilisha, hawezi lipa, wanatoroka, wanahama hata kule walikuwa wanaishi. Nimetengeneza nafasi hii, mkuje tafadhali. Tafuta mbinu vile unaweza upatikane kwa hii mkutano. Itakuwa kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 17, siku 14, hapa Bumala, kaunti ya Busia, katika madhabahu ya New Life Prayer Center and Church ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu. Hiyo kanisa mwanzilishi wake anaitwa Ezekiel Odero, mnamjua. Sasa katika hayo madhabahu ya Bumala Center nitakuwa pale na nitakuwa nikiongelesha watu kwa siku 14. Nitakuwa nikiongelesha watu kwa siku 14, kuwasaidia suluhisho, kuwapatia majibu na kuwapa mwelekeo katika eneo na nyanja zote ambazo mutakuwa mko nazo, na zile nimetaja na zile ambazo bado sijataja. Kwa hivyo karibu pale. Kwa hiyo mkutano iko kaunti ya Busia na watu wameanza kunipigia hata kutoka mbali. Basi usijali mahali pa kulala vile itakuwa, wewe utaambiwa na utapewa mwelekeo vile utaweza kufanya ili uweze kusaidika. Usijali na mambo ati ni mbali. Nimekuambia jana kwa ibada, kuna mtu analipa pesa kutoka Amerika, analipa ndege yake, anakuja, analipa hoteli, anaketi hapo kwa hoteli, anakula chakula chake ili aweze kuonana na mimi kwa muda wa lisali moja, na nalipia. Na mtu ako hapa hapa Busia County na hapa hapa Bumala, ananiambia Apostle, nataka uniombee tu kwa simu, hapo kanisani ni mbali. Hauko serious na maisha yako na kubadilisha maisha, lazima uchukue hatua uweze kulete mabadiliko. Mambo ya madeni imekuwa ni sugu na Mungu hajaturuhusu kuingia kwa madeni. Wacha nikusomea andiko moja katika Methali 22 mstari wa 7. The rich rules over the poor and the borrower is a servant of the lender. The rich rules over the poor and the borrower is a servant of a lender. Okay? Rich, matajiri wanatawala masikini, na wale wanao kopa wanakuwa watumwa chini ya wale wanaowakopesha. Warumi 13 mstari wa 7. Wacha nikusomee Warumi 13 mstari wa 7. Hivi ndivyo maandiko inavyosema. Warumi 13 mstari wa 7 inasema nini? Render therefore to all their dues tribute. To whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom is fear, honor to whom is honor. Naelewa hiyo na kusomea maandiko haya kwa sababu nitakufafanulia jambo. Luka 14 mstari wa 28. Luka 14 mstari wa 28. Hivyo ndivyo neno la Mungu nasema. For which of you intending to build a tower sits not down first and count the cost, whether he have sufficient to finish it. Luka 14:28. Pole sana, ninasoma kitabu cha Kizungu na huku ni channel ya Kiswahili. Yaani hii ni maandiko ambayo naisoma inayoambatana na masuala ya madeni. Mungu angependa sana watu wawe kwa madeni, na mimi ninaweza kutengeneza njia na nina njia mbalimbali za kuweza kuwasaidia ninyi mlio katika madeni muweze kutoka. Na ndiyo maana nimeanza kufundisha jinsi ya kuweza kuelewa madhabahu mnayokopa ndani, yale madhabahu mnayotoa ndani pesa, watu ambao wanaokopesha hizo hela, vile walivyo na kusudi ambazo wametengeneza katika madhabahu yao. Inawezekana ya kwamba mtu huchukua pesa akanena kwa madhabahu kabla hajaiweka kwa bank. Unakuta kwamba inaleta madhara kwa wale wote wanaoipokea. The wicked borrows and pays not again, but the righteous shows mercy and gives. Sasa hii inakuambia kwamba mwenye haki huonyesha rehema na akapeana tu, lakini waovu kopa na hawalipi. Sasa unaona, unaweza hesabiwa kuwa miongoni mwa watu waovu hata kama we mwenyewe si mwovu. Ninataka kuwapatia mbinu za kutoka katika roho ya madeni. Inawezekana ukafanya biashara yako bila loan, bila mkopo. Inawezekana usomeshe watoto bila mkopo. Inawezekana uinue huduma yako bila mkopo. Inawezekana kazi ya mikono yako ibarikiwe na ujenge nyumba yako bila mkopo. Ununue gari bila mkopo. Inawezekana. Nimeshaiona inawezekana. Kuna watu wamewezeshwa na kuna mbinu ambazo zimetumika za kiajabu Ambazo zingine ni mbaya, lakini mimi nitakusaidia uweze kutumia mbinu inayokubalika na uweze kutoka totally kabisa katika hayo madeni. Kwa hivyo video zile ambazo mmepractice na hazifanyi kazi, wewe nipigie simu uniambie video hii nimefanya na haifanyi kazi, nitakueleza la kufanya. Na kwa wale ambao sijawaeleza jinsi ya kutoka na kujinasua kutoka katika matatizo yale na shida zile, wacha nikueleze kwamba kuna suluhisho, na wewe tafuta vile tutaongea, alafu nitakuelekeza. Kila jambo, kuna kila shida ambayo uko ndani, kuna njia ya kutoka ndani. Kuna njia ya kutoka ndani. Mungu anataka ufalme wa Mungu utafutwe. Tukishapata secret ya ufalme wa Mungu, basi mambo mengi sana hayatatusumbua. Kwa hivyo nawakaribisha wapendwa katika ibada zetu na katika madhabahu haya, na pia katika channel yangu nawakaribisha niweze kuwapatia haya mavumbuzi yanaweza kusaidia. So video inayokuja kutoka sasa, ile inafuata leo leo jioni kwa hii channel, itakuwa inazungumzia mbinu ingine mpya ambayo kama ulijaribu zile zingine zikakataa, hii ingine unaweza ijaribu na itakusaidia. Sasa funzo linakuja leo kwa hii channel ambalo ni funzo la maana sana kwa wale mnaotatizika katika eneo lile mnaumia. Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Tuonane katika hiyo video itakayokuja. Asante.